Amesema pamoja na jumuiya hiyo kujishughulisha na ufugaji wa viumbe vya bahari kwa kutumia mabwawa na ukulima, lakini bado anahitaji njia nyingine za uwekezaji ili waweze kujipatia kipato zaidi. Waziri wa Habari ametoa agizo hilo katika sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi za kuanzishwaji wa kilimo cha kisasa kwa kutumia shamba la Kitalu Greenhouse zilizokwenda sambamba na uzinduzi wa jarida la Jikomboe na Umaskini zilizofanyika Jozani.
Nachokiona mimi bado nafasi ya kushindana nyinyi mnayo huku. Kuna nafasi kubwa sana ya kushindana. Tokea mimi naingia hapa nimeziona nafasi kama tano za kushindana ambazo nyinyi naamini hamkuziona. Wale kasa wakiwekewa eneo zuri na bichi yao pembeni, wazungu wote watakuja kufanya picnic hapa. Kweli si kweli? Na watakuja kwa wingi sana kwa sababu watataka kuona kasa anatoka nje ya maji, anaingia nje ya maji, anakuja, anachimba, anataga mayai, anarudi tena. Wengine watalala hapa. Unajua wao wanafanya research sana. Wengine watalala hapa hapa kutaka kuja kupiga picha usiku kasa anafanya vipi.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Hassan Khatibu Hassan amesema kwa kuwa msitu una nafasi nzuri ni fursa pekee ya kukuza utalii, hivyo atahakikisha wanatumia vyema mazingira ya maeneo ya Jozani ili waweze kuingia katika ushindani wa utalii kwa wote.
Azma yetu sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi wa Kusini, mazingira tuliokuwa nayo yawe na faraja kubwa sana kwa mwananchi, hasa kupitia utalii. Msitu huu ni fursa pekee ya kukuza utalii kwetu. Tunaomba msaada wako, tunahitaji ushirikiano wako.
Katika risala ya wanajumuiya hiyo wamesema lengo lao kubwa ni kuisaidia wanajamii hasa wakulima wa kijiji cha Jozani kuwa na sauti moja za kutafuta mbinu mbadala za kiuchumi baada ya kushindwa kuyatumia vyema mashamba yao ipasavyo kutokana na kuharibiwa na wanyama aina ya kimapunju ambao wanazunguka maeneo hayo.
Ni kuwasaidia wanajamii na hasa wakulima wa Jozani kuwa na sauti moja katika kutafuta mbinu mbadala ya kiuchumi kutokana na kushindwa kuyatumia mashamba ipasavyo kwa shughuli za kilimo ambacho ndio uti wa mgongo wa taifa. Hali hiyo inatokana na uharibifu unaofanywa na kimapunju na wanyama wengine wanaoishi kwenye hifadhi ya taifa na misitu mingine ya hifadhi kwenye mashamba ya wakulima.
Katika hafla hiyo, waziri wa habari alizindua kilimo cha mboga mboga kinachotumia mbinu za kisasa ambacho mazao yake hayawezi kuharibiwa na wanyama, pamoja na kuzindua jarida lililoandikwa Jikomboe na Umaskini. Ni Juma Mbaruk, ZBC.